وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Sheikh Ali Badawi, jazakallah khair. Sasa tutamwalika leo Ustadh Yassin Twaha aje tutolee mawaidha inshallah. Jazakallah Ustadh Yassin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وصف نوح بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على يعقوب فارتد بصيرا، واصطفى موسى بن عمران وكلمه تكليما، وأرسل محمدا صلى الله عليه وسلم شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم، هو وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم ينفخ في السور فتأتون أفواجا. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa rehema zake na mapenzi yake ametuwafikisha kukutana sehemu kama hii kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kuwa katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikisha kuiswali salati aljumaa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukubalie swala yetu, na mapungufu yaliyopatikana ndani ya swala tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tusamehe. Rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu, mtume wetu, mwombezi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi pamoja na mashehe zetu na wazazi wetu na wake zetu kuwa miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusia ni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislamu, tutakumbushana hadithi moja ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewasifu maswahaba saba kwa wakati mmoja. Fulani ni kadha, fulani ni kadha, fulani ni kadha. Hao maswahaba radhiyallahu anhum waliosifiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo ambalo linatupaswa sisi Waislamu, ndugu zangu katika imani, tujitahidi hizo sifa walizosifiwa maswahaba, basi Muislamu ajitahidi awe nazo. Ndio kama anasema msemaji ya kwamba fatashabbahu in lam takun mithlahum, yani kama huna uwezo Wa kuwa nao 100 kwa 100, basi jitahidi ujifananishe nao kwenye baadhi ya sifa, ili mradi na wewe Muislamu uwe unapigiwa mfano kwamba fulani kwa kweli katika jambo fulani anajitahidi. Kwa sababu ndugu zangu katika imani, hakuna jambo zuri kuliko Muislamu ameondoka duniani halafu ikabaki dhikriyatun hasan, watu wakabaki wanamsema vizuri. Wallahi ni neema ndugu zangu katika imani. Sehemu nyingi katika hutuba za Aljumaa, kwenye madarasa mbalimbali ya mashekhe, unasikia shekhe akitoa hutuba ya Aljumaa au ametoa darsa msikitini, kidogo unasikia anasema qala Sheikh Ibn Baz rahimahullah, unasikia katajwa Sheikh Ibn Uthaymeen, unasikia katajwa Sheikh Al-Albani. Kwa nini ndugu zangu katika imani wamefanya yaliyokuwa mazuri? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabakisha majina yao duniani hali ya kuwa wenyewe wamekwisha tangulia mbele ya haki. Muislamu kama Muislamu, umri uliobaki nao ni mdogo. Kila siku tunashuhudia watu wanatangulia mbele ya haki. Muislamu, umri uliobaki, jitahidi ubaki na dhikriyati, uwache athari watu wakutaje kwa kheri, na wala usiache sifa mbaya. Ndugu zangu katika imani, hawa maswahaba saba wamesifiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu arda. Hadithi kaitaja al-Imam al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra, al-Imam an-Nasai katika sunan yake, al-Imam at-Tirmidhi na maimamu wengine. Ni hadithi ambayo ni sahihi, kaitaja Sheikh al-Albani rahimahullah katika kitabu As-Sahih al-Jami', Sahih al-Jami' as-Saghir. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaanza kumtaja sahaba wa kwanza na kumsifu, akasema ya kwamba arham ummati bi ummati Abu Bakr. Angalia hii sifa ndugu zangu katika imani aliyopewa sahaba huyu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Arham ummati bi ummati Abu Bakr, mwenye huruma katika ummati wangu. Laiti ummati wote wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ukiwekwa sehemu moja, watu wakajikusanya, wa kwanza kwa huruma ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Kwa nini ndugu zangu katika imani Abu Bakar radhiyallahu anhu arda amepata hii tazkia? Abu Bakar hakuwa kwamba ni tafu la mtu, alikuwa ni mnene, alikuwa nini, hapana. Ukiangalia historia ya Abu Bakar radhiyallahu anhu, alikuwa ni rajulun nahif, alikuwa ni mwembamba. Yaani kutokana na wembamba aliyokuwa nao, alikuwa akivaa msuli, akitoka hapa labda mpaka barabarani, ule msuli unashuka chini, inabidi anaupandisha, anaukaza vizuri Wembamba aliokuwa nao, lakini ndiyo anachukua nafasi ya kwanza katika rehma kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu katika ukhalifa wake takriban miaka miwili alikuwa katika ukhalifa na siku kadhaa. Yeye ndiyo rais anaongoza daula ya Kiislamu, lakini ilifikia kila siku baada salati alfajri Abu Bakar radhiyallahu anhu anatoka msikitini, kuna sehemu anapita, haelekei kwake. Hili jambo la Abu Bakar radhiyallahu anhu baada salati alfajri anachomoka anaondoka, likaingia katika moyo wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Yani kulikoni Abu Bakar anaondoka anapita njia fulani kila siku baada salati alfajri. Umar akasema ya kwamba kesho itabidi nimvizie, nimwangalie anaelekea wapi. Umar akawa nyuma kwa nyuma anamwangalia Abu Bakar radhiyallahu anhu mpaka akaingia sehemu. Baada ya muda akatoka. Umar radhiyallahu anhu ilipofika mchana akaenda kwenye ile nyumba. Baada ya kubisha hodi na kukaribishwa, akakuta ndani ya nyumba hile kuna mwanamke ambaye ni ajuza, mwanamke ni mkongwe, vile vile ni kipofu, haoni. Umar radhiyallahu anhu kamuuliza yule mwanamke, unaishi vipi? Nani anakuletea chakula? Mbona nyumba ipo safi, hamna uchafu, takataka? Yule mwanamke akasema ya kwamba kila siku baada ya salati alfajiri kuna mtu huwa anakuja anasafisha nyumba yangu na ananiandalia chakula cha siku nzima. Nani hajakwambia jina lake? Hapana, hajaniambia. Umar radhiallahu anhu akajua haya ni matendo ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Yeye ni rais, ni mfalme, alikuwa na uwezo wa kumwambia mmoja miongoni mwa maamuma wake kwamba nenda katika nyumba fulani kamhudumie mwanamke fulani, lakini hakumtuma mtu. Amependa kheri hizo azifanye mwenyewe kwa mkono wake. Ndugu zangu katika imani, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akawa anasema ya kwamba kwa kweli nimejitahidi, nimetumia kila njia ya kumpita Abu Bakar katika mambo ya kheri, kwa kweli nimeshindwa. Kila ninapojitahidi nakuta Abu Bakar yuko mbele yangu, mpaka ikafikia katika vita vya Tabuk. Umar radhiyallahu anhu akaiambia nafsi yake ya kwamba leo nataka nimshinde Abu Bakar radhiyallahu anhu katika kujitolea. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametangaza msikitini, kapanda juu ya mimbar, Waislamu inatakiwa tufanye maandalizi ya vita vya Tabuk. Ndio vita vya kwanza, Waislamu walikuwa ni wengi kuondoka katika mji wa Madina. Kipindi kigumu, jua kali, halafu matunda ndiyo yameanza kuiva, wakati wa kuvuna umefika, amri ya vita inatokea.
Kwenye Baitul Mal hakuna mali ya kutosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawatangazia Waislamu. Umar anasema leo ninataka nimshinde Abu Bakar radhiyallahu anhu. Maswahaba mwenye 10, mwenye 20, mwenye 50, mwenye 100 anapeleka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaangalia kiwango kilichokusanywa na maandalizi ya vita bado havitoshi. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anaelekea nyumbani kwake, anaiangalia mali yake, anaikata nusu kwa nusu. Kama mfano ni milioni 1, anatoa milioni 5. Anasema hizi milioni 5 kwa kweli hapa nitakuwa nimemshinda Abu Bakar radhiyallahu anhu. Anapeleka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaangalia mali aliyoleta ya Umar ni kubwa, ni nyingi. Anamuuliza, ya Umar, kitu gani ulichobakisha nyumbani kwako? Anamwambia, ya Rasulullah, nimebakisha nusu yake. Anakuja Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu na mali anaiweka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar anaulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Abu Bakar, ni kipi ulichobakisha nyumbani kwako? Abu Bakar radhiyallahu anhu anajibu kwa kusema, ya Rasulullah, nyumbani kwangu nimemwacha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chote nilichomiliki ndiyo hiki hapa ya Rasulullah. Hii ni imani ya hali ya juu ndugu zangu katika imani. Watu wanaiangalia akhera ndiyo himma yao. Ikiwa imefikia Muislamu unamiliki mamilioni yamekaa benki, watoto madrasa wanakosa juzuu za kusomea Qur'ani. Wallahi ni msiba ndugu zangu katika imani. Imefikia mwalimu anaowafundisha watoto Qur'ani hana kafili, hana wa kumdhamini hata 500 kwa mwezi. Muislamu mabilioni yamekaa, hayana kazi, yamekaa tu. Rehema iko wapi ndugu zangu katika imani? Ikiwa Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullah wanatoka katika nchi ya Iraq Baghdadi, wanafunga safari kuelekea Makka kufanya hija, lakini ni hija ya sunna. Ibn al-Mubarak rahimahullah alikuwa ni mmoja miongoni mwa matajiri wa Kiislamu. Ilikuwa ikifikia kipindi cha msimu wa hija, anawaambia watu wa Baghdadi, ambaye anataka kwenda hija mwaka huu ajiandikishe kwangu. Watu pale wanakwenda wanajiandikisha, na kiwango cha pesa wanamkabidhi kila mmoja. Mtu anakuja na bahasha yake, ameweka kiwango chake cha pesa pale, nauli na pesa ya matumizi na jina lake. Pesa zote zile Abdullah ibn Mubaraka anazichukua anaziweka kwenye sanduku. Halafu njiani matumizi, kila kitu anatoa kwenye pesa ya mfuko wake. Hija inapomalizika, anawaambia watu ya kwamba kila ambaye ametumwa na familia yake zawadi fulani anunue, achukue, ye anatoa pesa. Watu wanarejea Baghdadi, wanafanya sherehe ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kurejea salama. Anawakusanya wale wote waliokwenda hija, anafungua sanduku lake, kila mmoja anamrejeshea amana yake.
Imefikia siku moja wanatoka Baghdad wanaelekea Makka. Njiani hawajafika hata mbali, wanamkuta mwanamke yupo kwenye zabala, kwenye jalala, anaokota vile vyakula vilivyotupwa tupwa. Mwanamke wa Kiislamu Abdullah ibn al-Mubarak ndiyo kiongozi wa msafara. Anaona huyu ni Muislamu, anamuuliza, kwa nini unaokota vyakula ambavyo vimekwisha haribika, watu wametupa? Anasema, mimi ni mwanamke ambaye ni mjane, mume wangu kafariki kitambo, kaniachia watoto yatima, kwa hiyo ninaokota okota hivi ili tupate chakula nyumbani. Hili jambo likaingia ndani ya nafsi yake likamuuma sana. Imefikia hali mwanamke wa Kiislamu anaokota chakula cha jalalani, na Waislamu wako matajiri na wenyewe wanakwenda hija, tena hija ya sunna, sio ya faradhi. Alichofanya, anawaambia msafara mzima ya kwamba hija ya mwaka huu tunaifanya kwa huyu mwanamke, hamna tena kwenda hija. Pesa zote walizokusanya anapewa yule mwanamke, wanarejea Baghdad. Ndugu zangu katika imani, pesa wallahi ni mtihani. Ukifunguliwa katika maisha ya dunia, usidhani ya kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda. Dunia, ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa anayempenda na asiyempenda katika maisha ya dunia. Ndiyo desturi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanamshirikisha Allah usiku na mchana, Mwenyezi Mungu anawafungulia, anawapa afya iliyokuwa nzuri. Watu wanatengeneza silaha za kuangamiza Waislamu, za kuangamiza binadamu, Mwenyezi Mungu anawapa afya iliyokuwa nzuri. Lakini akhera Mwenyezi Mungu haitoi ila kwa yule anayempenda peke yake. Ndio maana maswahaba radhiallahu anhum himma yao ilikuwa ni akhera. Na Muislamu asiseme ya kwamba mimi sina uwezo, kwa sababu zama zetu baadhi ya mambo kwamba tumewaachia matajiri. Muislamu anajiweka nyuma. Wallahi ninaamini ya kwamba Muislamu ambao hali yako ni ndogo, una uwezo wa kununua juzuu ukajipiga piga, lakini uwezo wa kununua juzuu nao hata moja. Kwa nini hufanyi hivyo? Kuna baadhi ya misikiti unaingia msikitini unakuta msikiti ni mchafu, hakuna mfanyakazi, watu wanaswali wanaondoka. Baadhi yetu ni kushtumu, msikiti mchafu nini? Unashindwa kuchukua fagio ukasafisha ukawa msafi. Angalia msikiti wa Madina, Masjidi Nabawi Sharif, zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hawana mfanyakazi ambao ni mahsus, kwamba kuna mfanyakazi maalum kwa ajili ya kufanya usafi msikitini, mwisho wa mwezi anapewa mshahara. Lakini kuna mwanamke amejitolea tu kwamba hapana, mimi nikitoka nyumbani, nikimaliza kazi za nyumbani, naelekea msikitini kufanya usafi wa msikiti. Siku ya siku Mtume sallallahu alaihi wasallam yule mwanamke hamuoni. Anawauliza maswahaba radhiallahu anhum, mbona fulani simuoni? Sema, ya Rasulullah, tumemzika jana. Mtume anasema, halla akhbartumuni, kwa nini hamkunambia? Ya Rasulullah, amefariki jioni, Tukafanya maandalizi, tukamzika usiku. Na wewe ya Rasulullah ulikuwa umepumzika, tukaona sio vizuri kukuamsha, kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba ya kwamba dulluni ala qabriha, hebu nionyesheni kaburi lake. Masahaba wanaongozana na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka makaburini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamswalia mara ya pili baada ya kuwa amekwisha saliwa. Kwa nini? Huyu mwanamke alikuwa anajikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anafanya usafi, hasubiri mshahara kutoka kwa fulani, mshahara anasubiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, milango ya kheri wallahi ni mingi mingi, Mwenyezi Mungu ameiweka, kaibainisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yawezekana ukawa Saudia, lakini chuo fulani kikiwa ni Mombasa, kikiwa ni Nairobi, sehemu yoyote duniani, wewe ndio ukawa ni mdhamini wa majuzuu ya madrasa nzima. Mwanafunzi mpya akaja chuoni, hana juzuu, anapewa juzuu kwa hisabu yako. Wewe umekaa hapa, thawabu zinaingia kwenye akaunti yako. Ndugu zangu katika imani, hii ni tazkia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Abu Bakar, arhamu ummati bi ummati Abu Bakar. Abu Bakar ndio namba moja, ndugu zangu katika imani. Na ikafikia akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba laiti imani ya Abu Bakar ikiwekwa kwenye mizani na imani ya watu wote ikawekwa kwenye mzani wa pili, imani ya Abu Bakar itakuwa ni juu. Yote haya kwa sababu gani? Himma yake ilikuwa ni akhera, ndugu zangu katika imani. Zama zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam watumwa walikuwa ni wengi. Abubakar pesa zake ananunua watumwa alafu anawaacha huru. Baba yake na Abubakar, Abi Quhafa, anamlaumu mtoto wake, ewe mwanangu, wewe una pesa, mbona pesa zako unazitumia katika kununua watumwa alafu watumwa unawaacha huru? Laiti ungelikuwa unanunua watumwa wanakufanyia kazi zako ingelikuwa ni bora. Anasema ninafanya hivi baba yangu kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mgonjwa, yupo ndani, maradhi yamezidi kuanzia siku ya Ijumaa. Baada ya Ijumaa maradhi yamezidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Jumamosi maradhi yakazidi, ikafikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoteza fahamu. Baada ya muda fahamu inarudi. Bibi Aisha radhiallahu anha anachukua kitambaa anakiweka kwenye maji, anakiweka kwenye uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitambaa kinakauka kwa muda mfupi. Fahamu ikirudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Bibi Aisha, asalla nas, watu wameswali? Bibi Aisha anasema bado. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Bibi Aisha ya kwamba muru Aba Bakarin falyusalli binnas, muamrishe Abu Bakari awaswalishe watu badala yangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha anamwambia Mtume sallallahu, ya Rasulullah, Abu Bakari ni bukaan, ni mwenye kulia sana, akisoma Qur'ani kidogo analia, watu watosikia kisomo chake. Anasema muamrishe hivyo hivyo awaswalishe watu. Imefikia siku ya Jumatatu, maradhi yamezidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Muda wa swala umefika, Abu Bakar ndio hivyo akisoma kidogo analia. Akapita mbele ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akatoa takbira, Allahu Akbar. Mtume yuko ndani katika chumba cha Bi Aisha radhiyallahu anha, anasikia sauti ambayo sio ya Abu Bakar, sauti ya mtu mwingine. Ni mgonjwa, hali yake si nzuri, lakini ikabidi aseme ya kwamba hapana, aballahu walmu'minina illa Abu Bakar, Mwenyezi Mungu amekataa pamoja na Uislamu isipokuwa Abu Bakar ndio aswalishe. Umar anasogea nyuma, Abu Bakar anapita mbele. Kwa nini ndugu zangu katika imani? Imani yake ilikuwa ni ya hali ya juu, mapenzi yake yalikuwa ni ya juu. Sifa ya rehma iko wapi ndugu zangu katika imani? Bali imefikia Muislamu anakuwa na sifa ya ukatili. Tena Muislamu akisifiwa na sifa hii anaona raha, anacheka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa ashadduhum fi amri llahi Umar. Sahaba wa pili amesifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Mkali katika dini ya Mwenyezi Mungu ni Umar. Qawaman, ni mwenye kusimama katika mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yakhafu fillahi lawmata laim, alikuwa haogopi lawama ya mwenye kulaumu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Al-Faruq, sahaba ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupa Uislamu nguvu kwa sababu ya kusilimu kwake. Muislamu, wewe umeteuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima kutoka Kenya au kutoka Tanzania ukaja katika nchi ya Saudia. Watu wa nyumbani kwako wamenufaika na nini kwa kuja kwako Saudia? Kitendo cha Umar kuslimu tu, Allah kaupa nguvu Uislamu. Wewe una miaka mingapi Saudia? Kijiji chako, mtaa wako umenufaika nini na wewe? Kwamba ikifika ijaza unachukua kanzu tatu, kanzu nne, unawapelekea maimamu. Unaandaa kofia 10 unawapelekea maimamu. Wallahi ni kheri. Unakuta imamu anavaa kofia, kofia za kawaida tu, riali 2, riali 5. Imamu anaona fakhri kwamba wallahi nimevaa kofia imetoka Saudia. Imamu anaenda kusalisha amevaa kanzu imetoka Saudia. Itakuwaje umempelekea kanzu ukamwambia kwamba hii kanzu nimeinunua katika mji wa Makkah al-Mukarrama? Atajisikiaje? Atajisikiaje ukamwambia kwamba hii kofia nimeinunua katika maduka yaliyopo jirani na msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Wa ashadduhum fi amri llahi Umar. Umar, ndugu zangu katika imani, alikuwa ni mwadilifu katika dini ya Mwenyezi Mungu, mpaka ikafikia katika uadilifu wake, ndugu zangu katika imani, anavyomiliki vyote amevitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka inafikia mwenyewe ndio rais, ndio kiongozi ya Uislamu. Pesa yake ya matumizi inatoka katika Baitul Mali. Hana tena biashara kubwa kubwa, hana pesa, zote zimeisha fi sabilillah. Mpaka matumizi yeye na familia yake ni katika Baitul Mali.
Imefikia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu siku moja kachelewa katika khutba ya Aljumaa, muda umefika wa khutba, Umar hajatokea, Amiri al-Mu'minin. Wallahi, anaingia Umar anahema msikitini. Baada ya utangulizi anawaambia Waislamu ya kwamba nawaombeni radhi kuchelewa, mnafahamu ya kwamba nguo nilionayo hii, nguo mnayoiona niliyovaa ndiyo nguo ninayomiliki peke yake, sina nguo ya pili. Niliifua jana nikasubiri ikauke ili niivae ndiyo nije niswalishe. Wewe una kanzu ngapi? Kanzu unazo ngapi Muislamu? Nyingine huwa huzivai tena, yani zimekatwa, hazina kazi. Lakini wapo maimamu wallahi, wallahi tunawafahamu, kanzu anayowaswalisha watu, yani utafikiri yani sijui tuifananishe na nini kanzu yake, yani namna ilivyochakaa ilikuwa ni nyeupe, yani ikachakaa mpaka yani haijulikani ni rangi gani ile kanzu ya imamu. Isitoshi ni muraka, imechanika, imeungwaungwa. Lakini wewe una kanzu nyingi, kwa nini haumjali huyu? Muislamu una kofia ngapi? Mpe imamu kofia moja. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa ni mwenye kusimama barabara katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Analoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko mbele, analokataza yuko nyuma kabisa. Ndugu zangu katika imani, ikafikia katika utawala wake ni Amiri al-Mu'minina, uadilifu umeenea katika mji wa Madina. Inafikia Umar analala chini ya mti. Rais mfalme analala chini ya mti peke yake, hana bawabin, hana walinzi. Anakuja mjumbe ametumwa na serikali ya kikafiri kutoka Kisra. Serikali ilikuwa kubwa ya kikafiri kama Roma. Wanasikia habari kwamba kuna mtawala Madina ni mwadilifu. Huyu mjumbe katumwa ili aulize siri ya uadilifu wake. Anafika katika mji wa Madina, anawauliza Waislamu, kuna mtu tunamsikia ni kiongozi anaitwa Umar ibn al-Khattab, nilikuwa ninataka kukutana naye. Wanaambia nenda nyumbani kwake ni pale ukaulize kama yupo. Anakwenda, anaambiwa hayupo. Nenda ukamwangalie msikitini, hayupo. Anawauliza watu, hamkumuona Umar ibn al-Khattab? Anapita sehemu fulani. Wakamuuliza yule mjumbe ya kwamba wewe umetokea njia gani? Anasema nimepita njia fulani. Anasema kwenye hiyo njia iliyopita kuna mti mkubwa. Anasema ndiyo. Kuna mtu kalala pale chini. Anasema eh. Naambia huyo ndio Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Yule aliyelala chini ya mti ndio Umar, ndio huyo, ndio kiongozi wenu, ndio. Anashangaa mpaka anasema Al-Hafidh Ibrahim katika biati zake ya kwamba aminta lamma aqamta al-adla bainahum, ewe Umar ibn al-Khattab, kwa kweli umekuwa na amani, umesalimika pale uliposimamisha uadilifu baina ya raia. Fanimta nauma qarira al-aini hania, ikafikia ukapata kulala usingizi wa utulivu kabisa.
Uadilifu ndugu zangu katika imani. Mke wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anamwambia Amir al-Mu'minin ambaye ni mume wake ya kwamba ewe mume wangu, kwa kweli yani kwa zama tulizonazo au kwenye maisha ya nyumbani, kuna baadhi ya familia watu wa kila wali yani wanaona kwamba yani ni daraja la kwanza, ndio VIP. Wengine ni chakula cha kawaida tu wanakula sime nini. Familia nyingine wa kila wali inaonekana maisha yao ni ya juu. Sasa mke wa Umar ibn al-Khattab anamwambia Umar mume wake kwamba mume wangu, kwa kweli nina hamu ya wali. Yaani chakula cha kawaida tumekila sana, nina hamu ya wali. Umar anamjibu mke wake anamwambia, mimi sina pesa, japokuwa mimi ni rais, ni amiri al-mu'minin, sina pesa ya kukupa wewe ili upike wali. Ndiyo kiongozi, kuna baitul mali, ana uwezo wa kuchukua akachota akampa, lakini anamwambia hana pesa. Mke akamwambia Umar ya kwamba mume wangu, kuna njia nitaitumia. Baada ya siku 5 yule mwanamke akawa kisha eneza pesa za kununua mfano wali, kununua mchele kwa ajili ya kupika wali. Anamfuata mume wake anamwambia, mume wangu, nimekusanya kiwango hiki hapa. Omar anamuuliza mke wake, hiki kiwango umekitoa wapi? Mke anasema ya kwamba ulipokuwa unanipa pesa ya matumizi nilikuwa nina banabana kidogo mpaka kikaenea hiki kiwango. Omar machozi yanamtoka. Omar analia, anasema nitamwambia nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Kumbe kiwango tunachochukua katika Baitul Mali ni kikubwa zaidi kuliko matumizi yetu, mpaka unapata pesa za kuweka. Allahu Akbar. Angalia uadilifu ndugu zangu katika imani. Hebu angalia marais wetu namna wanavyofanya. Angalia wafalme katika nchi za kifalme. Mtu anapokuwa ni kiongozi, mali ya nchi ipo chini yake. Angalia raia namna walivyo. Wallahi ni msiba ndugu zangu katika imani. Imara, uongozi wallahi ni mtihani. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Aba Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, ya Aba Dharr la tas'al al-imara. Aba Dharr, na kuhusia usiwi na tamaa ya kutafuta madaraka, uongozi hapana. Fa innaha khizyu wa nadamatan yawm al-qiyama. Uongozi utakuwa ni fedheha, itakuwa ni majuto siku ya Kiyama. Illa liman adda bihaqiha, isipokuwa yule aliyetekeleza haki yake. Iko wapi haki ya viongozi kwa raia wao? Ukiwa ni kiongozi hauruhusiwi kula mpaka raia wote wale. Wale wameshiba ndio na wewe kiongozi ule. Wewe kiongozi unakaa kwenye jumba la mabilioni, raia wako analala chini, anakaa kwenye kuhu, nyumba ambayo ukija upepo unapeleka nyumba ya raia wako. Wallahi msiba ndugu zangu katika imani. Kiongozi jino likiuma tu unapanda ndege unaenda Ulaya kutibiwa. Angalia raia wako, mtu anakosa hata panado. Uongozi ndugu zangu katika imani. Omar akachukua zile pesa zilizozidi kwa mke wake akazirudisha katika Baitul Mali. Akasema, fama zada an qutina falmuslimuna bihi aula faqumi li baitil mali ruddiha. Kinachozidi kwenye matumizi yetu, Waislamu wana haki zaidi kukipata.
Chukua mali rejesha katika Baitul Mali. Akapunguza kile kiwango alichokuwa anachokuwa katika Baitul Mali. Akaona ya kwamba hapana, mimi ninafanya israfu, nitaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema ya kwamba Omar, mimi nikiwa katika mji wa Madina, halafu ngamia imetoka katika mji wa Madina inaelekea Iraq, ngamia ikaanguka kwenye shimo ikavunjika mguu, naogopa nitaulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, kwa sababu gani njia sikuitengeneza vizuri. Angalia barabara za kwenda kwa marais, angalia barabara za kwenda kwa wafalme namna zilivyotengenezwa, angalia barabara za raia namna zilivyo. Ndugu zangu katika imani, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amepewa tazkia, amesifiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema Mtume, wa asdaquhum hayaan Uthman, mwenye aibu ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, kuwashinda watu wote. Sifatul haya iko wapi ndugu zangu katika imani? Uthman alikuwa ni rajulun hayy, mtu mwenye aibu ya kupita kiasi. Sifa hii kwa Waislamu zama tulizonazo iko wapi ndugu zangu katika imani? Imefikia wallahi, Muislamu anamiliki simu kubwa. Mfano huu tunapenda kutoa sana. Muislamu simu yake, hebu angalia aliyoyaweka ndani ya simu yake. Akiwa faragha peke yake chumbani, anaanza kuangalia yale zile makati, picha za mapenzi, picha za seksi, picha za nini. Iko wapi sifatul haya? Kumwonea aibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa uko peke yako chumbani na simu yako unaangalia picha ya mapenzi, alafu Mwenyezi Mungu anamtuma malakul mauti anachukua nafsi yako ukiwa katika hiyo hali. Alafu kuna haraka gani baina yako wewe Muislamu na picha za mapenzi kuweka kwenye simu yako? Inawezekana umerekodi Qur'ani humo, ukaongeza uchafu wa picha za mapenzi, unaingia nazo msikitini. Kwa wapi aibu ya kumwonea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wallahi, macho, neema ya macho tuliyopewa na Allah tunaitumia katika mambo ya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtihani ndugu zangu katika imani. Baya zaidi, upo unaangalia picha za mapenzi, akija mtu akigonga mlango unazima, alafu ndio unafungua mlango unamkaribisha. Unamuogopa mtu badala ya kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yastahyuna minan nas wala yastahyuna min Allah. Unamwonea aibu binadamu mwenzako, unashindwa kumwonea aibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Mwenyezi Mungu anakuona unaposimama, ukienda rukuu, ukienda sijida, ukifanya haraka yoyote, Allah anakuona na kushuhudia. Ndugu zangu katika imani, ukiwa na makapi, picha za mapenzi kwenye simu yako, sura za wanawake wako uchi kwenye simu yako, Muislamu futa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Usiache sifa mbaya. Unakufa, watu wanaangalia simu yako, wanakutana na hiyo hali, watabaki wanakusema vibaya. Uthman radhiallahu anhu alikuwa ni hayy, anamuonea aibu sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasifiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio katika moja miongoni mwa vita Uthman kumuonea aibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipotangaza Mtume sallallahu alayhi wasallam maandalizi ya vita, Uthman radhiallahu anhu ameona maswahaba wametoa sadaka zao, kila mmoja kadiri ya uwezo wake. Sasa Uthman radhiallahu anhu ni mmoja miongoni mwa athriya, matajiri ambao hawana mfano katika mji wa Madina. Anamwambia, ya Rasulullah, katika hii vita mimi ninatoa ngamia 500, tena ngamia zenyewe zikiwa zimekamilika, zikiwa na kamba zake na kale kagodoro ambako kapo juu ya mgongo wa ngamia, fi sabilillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua Uthman, mwambia Allahumma ighfir li Uthman ma qaddama wa akhar, Mwenyezi Mungu madhambi aliyofanya Uthmani na madhambi atakayoyafanya Mwenyezi Mungu msamehe. Hii tazkia si mchezo ndugu zangu katika imani. Uthmani kusikia hivyo akasema, ya Rasulullah, naongeza farasi 700 fi sabilillah, zikiwa na hitamu zake, kila kitu kimekamilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Uthman kwa kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu muingize Uthmani peponi bila hisabu. Uthmani kusikia hivyo anasema, ya Rasulullah, naongeza ngamia 900. Mtume anasema, ma dharra ma fala Uthman baada al-yawm. Uthmani akifanya jambo lolote kuanzia sasa, Mungu hamwandikii tena dhambi. Anamuonea aibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba anamiliki vitu alafu kuna msaada, kuna tangazo linahusiana na kitu ambacho anamiliki, aache kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani. Inafikia baadhi ya misikiti majumbani nchini kwetu, wallahi mambo ya aibu. Unakuta kwenye kamati ya msikiti anasimama kiongozi anatangaza ya kwamba Waislamu tunawatangazia kwamba taa mbili za nyuma zimeungua. Huyo kiongozi wallahi yuko na uwezo wa kununua taa 100, lakini anatangaza taa mbili za nyuma zimeungua. Kwa hiyo tunaomba mchango, mwenye 10, mwenye 20 atoe kwa ajili ya Allah ili tununue. Wallahi mambo ya aibu. Kuna mambo mengine wallahi yanatangazwa msikitini, aibu. Siku moja nimeswali kwenye taasisi miongoni mwa taasisi kubwa za Kiislamu. Baada ya swala kiongozi anatangaza ya kwamba Waislamu tupo na msafara wa kidawa, tunakwenda kijiji fulani. Kwa hiyo Waislamu tunaomba mchango tupate hela ya sukari. Taasisi iko na gari za kufanya biashara, iko na shule, watu wanalipa ada. Kiongozi anatangaza pesa ya sukari, Waislamu wachangie. Ni mambo ya aibu. Watu wanakuwa ni viongozi misikitini, hawajui nafasi zao. Kuna mambo mengine haifai kutangazwa mbele za watu misikitini. Wakati Mwingine wallahi unakuta bili ya maji imekuja au bili ya umeme, wakati mwingine pesa ndogo. Ikiwa wewe kiongozi huna pesa, hebu angalia kwa waumini wanaoswali katika msikiti wako, pelekee ile bili 1200, mwambie tu bili ile, sadaka ya leo itakuwa ni kwako, kheri ya leo ichukue wewe. Ndio maana unakuta ndugu zangu katika imani, mambo mengi katika misikiti huwa hayaendelei. Kwa nini? Kwa sababu ya viongozi wanakosea utaratibu aliokuwa akiutumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye michango. Kuna michango ambayo inatakiwa watu wote washirikiane, na kuna mambo ambayo inatakiwa ni mtu mmoja tu. Katika mji wa Madina palikuwa na kisima. Kisima kilikuwa kinaitwa Bi'r Ruma, yaani ni kisima cha Myahudi anaitwa Roma. Katika Jamiatul Islamia, shule ya Madina, chuo kikuu, katika upande wa magharibi kuna barabara inaitwa Sharia Roma, sehemu ambayo alikuwa anakaa huyo Myahudi kipindi hicho cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mji wa Madina zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, visima vilikuwa vinatoa maji ya chumvi, lakini kisima cha Bwana Roma kilikuwa kinatoa maji matamu. Waislamu asubuhi baada ya salati alfajiri wanakwenda kwenye kisima cha Bwana Roma, wanachota maji kwa pesa. Bwana Roma anatoka nyumbani kwake na begi lake mpaka kwenye kisima chake, kila anayechota maji anatoa pesa. Ikifika usiku anafunga begi lake anaelekea nyumbani kwake. Hali hiyo ikaendelea. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema mbele ya Waislamu kwamba man yashtari bi'ri Ruma walahu aljanna, nani atakayenunua kisima cha Bwana Roma atapata pepo. Angalia uslubu aliotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nani atakayenunua, inaashiria mtu mmoja. Akanyoosha kidole Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ana ya Rasulullah, mimi nitanunua kisima hicho. Lakini ingelikuwa kwamba ni mchango mwenye 5 mwenye 10, ingechukua muda. Uthman kasikia habari ya pepo, anamfuata mwenye kisima, anasema nataka uniuzie kisima chako. Yule Myahudi anapiga mahesabu pesa anazozipata kwa siku, akamwambia kwamba hapana, siuzi. Uthman akarejea nyumbani kwake, hakupata usingizi. Kisha sikia pepo na pesa anayo. Asubuhi anamfuata Bwana Roma, akamwambia kwamba ikiwa huwezi kuniuzia basi tufanye musharaka, yaani utaje pesa unazotaka mimi nikupe, tushirikiane kwenye kisima. Yule Myahudi akasema ngoja nitaje pesa ambazo itakuwa ni taajizi, atashindwa kutoa. Akataja pesa. Uthmani kile kiwango anamiliki, japokuwa kile kiwango akilingani na kushirikiana na mtu kwenye kisima. Baada ya kutajiwa kile kiwango, Uthmani akatoa, akawekeana mkataba kwamba siku moja ni ya Uthmani ya kumiliki kisima na siku ya pili ni ya Bwana Roma ya kumiliki kisima. Sasa angalia ndugu zangu katika imani, kisima kinamilikiwa na Uthmani na Bwana Roma. Baada ya salati alfajiri, Uthman radhiallahu anhu anawatangazia Waislamu ya kwamba leo ni siku ya Uthmani ya kumiliki kisima.
Watu waende kuchukua maji bure. Watu wanachota maji bure ya kutumia siku hiyo na akiba ya kutumia siku ya kesho. Ikifika zamu ya Bwana Roma, anachukua begi lake anaenda kwenye kisima, haoni mtu hata mmoja kuja kununua maji. Siku inayofuata ni siku ya Uthman, watu wanachukua maji ya kutumia leo na ya akiba ya kesho. Bwana Roma akija hapati mtu. Ikabidi mwenyewe amfuate Uthman, akasema ile sehemu ya pili ninayomiliki nipe pesa nikuachie kisima moja kwa moja. Uthman akanunua kile kisima, halafu akikitoa wakfu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Himma ni nini? Ni pepo, ndugu zangu katika imani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na pete. Pete yake ilikuwa inaandikwa Muhammad Rasulullah. Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile pete akawa anaivaa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Baada ya kufa Abu Bakar, ile pete akawa anaivaa Uthman ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Baada ya kufa Umar, ile pete akaivaa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Siku moja Uthman yupo kwenye kisima cha Roma, ile pete ikaanguka ndani ya kisima. Watu wakaingia ndani ya kisima kile, wakatoa maji yote, ile pete haikuonekana tena. Almuhim, ndugu zangu katika imani, Uthman alikuwa anamuonea aibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sahaba mwingine aliyosifiwa na Mtume, ndugu zangu katika imani, akasema Mtume ya kwamba wa aqra'uhum likitabillah Ubay ibn Ka'b. Mtaalamu wa Qur'ani ni sahaba anaitwa Ubay ibn Ka'b, Abul Mundhir radhiyallahu anhu arda. Alikuwa anapenda sana kusoma Qur'ani, mtaalamu wa Qur'ani. Katika Qur'ani kuna fani inaitwa qiraati. Watu ambao wanapenda kusikiliza mfano Idhaatul Qur'an, kuna kisomo ambacho huwa tunakisoma Afrika Mashariki au kinatumika mfano Saudia. Hiki kinaitwa kisomo cha Hafsa. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Hiki ni kisomo cha Hafsa. Kuna kisomo cha Qalun, kuna kisomo cha Warshi, kuna kisomo cha Kisai, kuna kisomo cha Hamza, kuna kisomo cha Ibn Kathir. Kuna visomo vinaitwa saba, namna saba ya kusoma Qur'ani au namna 10 za kusoma Qur'ani, inaitwa qira'atul ashra. Sasa Ubay ibn Ka'b alikuwa ni mtaalamu wa Qur'ani na visomo vyote vinaruhusiwa. Mfano iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, au maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin, hiki ni aina ya kisomo, maliki yaumiddin na maliki yaumiddin. Hizi ni namna mbili hii aya inasomwa, maliki yaumiddin na maliki yaumiddin. Ihdina sirata almustaqim kwa swati, ihdina sirata almustaqim, hiki ni kisomo cha Hafsa. Kuna ihdina si kwa sin badala ya swadi, ihdina sirata almustaqim, hiki ni kisomo ambacho ni sahihi. Kuna kisomo kinaitwa ihdina sirata almustaqim. Mtaalamu ni Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu. Hii ni ilmu inaitwa ilmu alqiraat. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsifu huyu sahaba kwamba mtaalamu wa kusoma Qur'ani namna ilivyoshuka, akiwemo huyu sahaba Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu arda. Na siku moja huyu sahaba amekaa, akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ya Abal Mundhir, inna Allaha amarani an aqra'a alayka lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab.
Ewe Ubayya, Mwenyezi Mungu ameniamrisha mimi mtume wake nikusomee wewe Qur'ani, tena surati Lam Yakuni. Ubayya akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, hal samani Allahu bismi, ewe Mtume, hivi Mwenyezi Mungu ametaja jina langu? Mtume akasema naam, Allah amekutaja kwamba ya Rasulullah, msomee Qur'ani Ubayya. Ubayya aliposikia kwamba ametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaanza kulia. Unaonaje wewe ukitajwa na rais wa Kenya, umetajwa na rais wa Tanzania, mfalme akakutoa kwenye taarifa ya habari akakutaja kwamba fulani bin fulani, kwa kweli katika watu waliotoka Kenya ni fulani ana adabu sana, utajisikiaje? Hali katika mambo ya kidunia itakuwaje unatajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ukiwa peke yako Muislamu, ukimtaja Mwenyezi Mungu siri, na yeye Mwenyezi Mungu anakutaja siri. Upo kazini, labda ni muda wa mapumziko, umetoka kazini unaelekea nyumbani, upo kwenye gari, unamtaja Mwenyezi Mungu baina yako na baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kimya kimya, Allah anakutaja na yeye. Allah akiwa peke yake anakutaja. Ukimtaja Mwenyezi Mungu mbele ya watu kwenye mazungumzo, ukataja jina la Allah, na Mwenyezi Mungu anakutaja mbele ya malaika zake. Uko faragha tunasema subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Unamtaja Mwenyezi Mungu siri, kimya peke yako, na Allah anakutaja. Lakini cha ajabu, muda mwingi ndugu zangu wa faragha Waislamu tunaotumia katika mambo ya upuuzi. Mtu akiwa kwenye kundi la watu na wenzake, basi ni kumsema mtu fulani. Unajua mzee fulani alo ni mjinga sana yule, ni mpumbavu kabisa. Ndiyo kazi. Taje kwa kheri ndugu yako Muislamu. Tumia faragha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika maswahaba waliosifiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama ni Zaid ibn Thabit. Huyu alikuwa ni mtaalamu wa ilmu ya mirathi, ilmu ambayo kwa kweli katika ilmu alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba zitakuwa ni za kwanza kuondoka ni ilmu ya mirathi. Huyu sahaba Zaid ibn Thabit alikuwa ndio mtaalamu. Imefikia Afrika mwanamume kafa, kaacha wake wawili na watoto wa kike na watoto wa kiume. Kwenye mirathi hawa wanawake wanapata thumni. Hii thumni sio kwamba huyo anapata thumni na huyo anapata thumni, hawa wanawake kila mmoja anapata thumni, hapana. Kisheria ile thumni moja ndio wanagawana hawa wanawake wawili. Lakini watu kutokufahamu ilmu ya mirathi namna ilivyo, unakuta huyu anapewa thumuni na huyu anapewa thumuni. Baba kafa, kaacha mali, kaacha watoto wa kike na watoto wa kiume, au mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Mali ya mzee inauzwa, imepatikana milioni 20, huyu mtoto milioni 10 na huyu milioni 10. Watu hawatumii mirathi aliyoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mada imekuwa ni ndefu japokuwa ni fupi. Kwa kumalizia haraka haraka, alitajwa sahaba na akasifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama Muadh ibn Jabal. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba wa a'lamuhum bil halali wal haram Muadh ibn Jabal, mtaalamu wa halali na haram ni sahaba anaitwa Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu arda.
Huyu ndio mtaalamu wa ilmu ya halali na haramu katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu ana sifa ya elimu ya halali na haramu. Kuna baadhi ya Waislamu wana sifa ni wataalamu kwa kuiba. Kwenye mahesabu anajua namna ya kuyachakachua, ndio sifa yake. Kwambia wewe ukiwa na mahesabu yako mpelekee fulani tu. Kuna namba anafuta anaongeza inabaki kiasi fulani, ndio kazi yake. Muislamu anasifiwa na hiyo sifa. Ukiwa na dili fulani wewe mwambie fulani tu, mara moja tu anamaliza. Huu ni msiba ndugu zangu katika imani. Na Muadh ibn Jabal siku ya Kiyama yeye ndiyo atakuwa kiongozi wa wanachuoni wote wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wanachuoni siku ya Kiyama watasimamishwa sehemu, akiwemo Muadh ibn Jabal, wamejipanga safu, lakini Muadh atasogea mbele, yeye ndio atakuwa mbele yao. Alikuwa ni mtaalamu wa halali na haramu. Mtu wa mwisho aliyosifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama ni Aba Ubaida, akasema ya kwamba walikulli ummatin amin wa aminu hadhihi al-umma Aba Ubaida ibn al-Jarrah. Kila umma palikuwa yupo mtu ambaye ni mwaminifu, na mwaminifu wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni Aba Ubaida Amir ibn al-Jarrah radiyallahu anhu wa arda, ndio amin, ndio mwaminifu wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na alipochomwa visu Umar ibn al-Khattab na ule Myahudi Aba Lu'lu al-Majusi, Umar yuko katika sakarati al-maut, akawateua maswahaba sita, akasema ya kwamba mimi nikifa leo nikifa kesho, basi kati